Ahlan wa sahlan, mtazamaji wangu popote ulipo, jina langu ni Brian Juma. Hivi leo tumejikita kambi katika eneo bunge la Embakasi South, na leo tuko katika Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben. Popote ambaye unanitazama, jina langu ni Brian Juma na hii ni Melissa TV. Tunasema Raw News real live right now. Jina langu ni Brian Juma, mwenzangu tuko na mwenzangu hapa, atakuwa anatueleza anaitwa nani na atakuwa anatuambia mambo machache kuhusu eneo bunge la Embakasi South. Leo tumekita kitambi, watakuwa wanatueleza mambo ambayo yanaendelea Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga na maendeleo gani wameyaona katika mwaka ambao ulipata uongozi 20 ilikuwa 2022 mpaka sasa hivi popote tulipo. Sijui mbunge atakuwa amewakilisha vizuri ama wanaona namna gani? Maanake mwaka ujao, baada ya mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa kura, mwaka wa 2027, na tutakuwa tunaingia ulingoni ambao bunge watakuwa wanaweza kujitosa ulingoni katika kupimana nguvu. Hivi leo tuko na msikilizaji wangu pia hapa ambaye ni msikilizaji wa Melissa TV, atakuwa anatueleza mambo hayo. Jina langu naitwa Brian Juma, sijui wewe unaitwa nani?
Nashukuru sana mbunge mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Tuheshimiane katika hili bunge la Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South Constituency.
Naam, shukrani, swafi kabisa. Mbunge wa amesema yeye ni mbunge hapa katika Embakasi na pia ni mbunge katika Embakasi hapa ambaye anaweza na huwa anatoa maoni yake pia katika Melissa TV, unaweza ukiangalia utamtazama pale. Na leo tuko na swali ambayo tunataka kukuuliza msikilizaji wangu hivi leo, unaona vipi maendeleo ya mbunge wa hapa ambaye ni Mawathe? Unamuonelea vipi na unahisi vipi katika maendeleo yake? Utampa kura mwaka wa 2027 ama utamwacha kwanza atulie kwanza, utaangalia ni nani ambaye utampa kura?
Haya, mimi napenda kusema katika mimi mkaaji katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, pande yangu amefanya 10%. Kwa pande yangu katika Melissa TV, hata yeye mwenyewe mahali yako amefanya 10%. Kwa pande yangu amefanya 10%. Ukiangalia Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, uangalie pipeline, uangalie hiyo yote katika Embakasi South, in fact I'll give him 10%. Sababu gani nasema hivyo? Watoto wengi hapo naona mpaka watoto wanakuja wanakuwa mikora, wanaanza kuchokora watu hapa, ukipita pale huwezi pita. Sababu gani? Hao watoto wazazi wao hawana bursary fund ya kupeleka watoto shule. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa huwezi ukaniambia mheshimiwa wetu Mawathe mwenye ako Embakasi South watoto wetu wakae machokora. Angekuwa ni mtu mzuri, angekuwa anakuja yeye mwenyewe anapeana bursary mchana. Mimi kama mzazi, aone wale wazazi wenye hawana kitu, apeane bursary pale mchana peupe, si kupeana bursary fund usiku wa manane saa 6. Saa 6 saa hiyo kuna shughuli ingine ya kufanya. Saa 6 usiku kuna usingizi. Vijana wetu hapa wako hawana kazi. Mawathe mwenyewe huyu mheshimiwa wetu angekuwa anatembea hapa Embakasi South, tuko na ma-industry, tuko industries mingi, lakini wenye wanafanya hapo wanatoka Machakos, wenye wanafanya hapo wanatoka Lang'ata, wenye wanafanya hapo wanatoka other constituencies. But in this constituency we have the factories whereby yeye ndiye kiongozi, anastahili aende pale aseme katika constituency yangu mahali industry zangu ziko, niko na uwezo kuweka vijana wangu hapo, apegwe the first priority in these industries in Embakasi South. So mheshimiwa, mahali yako afikirie hilo, afikirie kabisa hilo, maana yeye ako kwa hapa. Ukienda Lungalunga, ukienda pande hii Embakasi South yote tumezungukwa na viwanda, lakini vijana wetu wenye wanafanya katika hizo viwanda si wetu hapa, wengine ni wachache sana wenye wanafanya katika hizo viwanda. Na hizo viwanda ukiingia pale lazima uende pale ulipe hongo ndio waachiliwe. Lakini mheshimiwa Mawathe ako na uwezo, angesimama kidede na vijana wa Embakasi South aseme ya kwamba katika hizi viwanda Apewe almost 80% ya vijana wenye wanatoka Embakasi South. Kwa hivyo nasema 2027 Mheshimiwa Mawathe akuja tuongereshe. Kuna swali lingine?
Na msafi kabisa, msikilizaji wangu amesema kwamba Mawathe is a big no, lakini kweli kabisa na kwamba nimekuwa nikioji watu kadhaa wamesema kwamba Samuel Masaki ndio kiongozi ambayo pia anaweza kuongoza mwaka 2007 iwapo atasimama. Sijui kwa maoni yako ni yapi?
Sawa, asante sana mtangazaji. Huyu kijana nimemuangalia mahali, huyu kijana si kijana mbaya. Kwa maoni yangu nasema raundi hii tuangalie vijana wale hawana kitu, tuangalie wale vijana wenye wanaishi hapa chini, tuangalie, tusiangalie pesa. Pesa sawa, wale wenye wako na pesa wenye wametengeneza ni sawa, wacha wakuche na pesa tukule, lakini raundi hii hata huyo kijana vile amekuja, tafadhali, mimi kwa maoni yangu, hiyo ni yangu, si ya mwingine, hiyo ni yangu, kama tuheshimiane. Huyo jamaa naona kama tuwacha tuinue vijana wa chini, na hata tukianza hapa chini kabisa, hapa mahali tumesimama, wacha tuangalie kijana wa chini mwenye anauza hata sukuma pale, tumuweke pale, wacha tuwache hapo mabwenyenye. Unaona kama leo Mombasa Road imefungiwa almost for 5 hours kwa sababu ya mabwenyenye, na ndio nashinda hapa katika ili bunge kila wakati nawaambianga tuko na kabila mbili, si kabila tatu, kabila ni mbili. So tafadhali mkiangalia huyo kijana kama kuna mawazo mazuri, huyo jamaa kama kuna mawazo mazuri ataokoa Embakasi South. Tafadhali mimi kwa maoni yangu naona kuanzia chini tuangalie wale watu, hata kama mwenye anachoma mahindi, mwenye anatoa sewage, tumsimamishe pale, maana hata sahau pale mahali alikuwa anachoma mahindi. Maoni yangu naona huyo jamaa tusimamishe yeye, Mawathe aende nyumbani.
Safi kabisa, najua mtazamaji wangu na mwakilishi Samuel Masaki una kura mingi sana katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga hapa, manake wasikilizaji wangu wanasema kwamba ni Masaki haswa katika mwaka 2027 akisimama ataweza kushinda kura ya mwaka wa 2027. Hivi Samuel Masaki sasa hivi anakutazama, utamwambia nini?
Namwambia hivi Samuel Masaki, mheshimiwa, mahali huko wewe tunajua tu ni mtu wa chini, huna kitu, huna hela. Vijana kama wa Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South yote, mimi nakuambia hivi mheshimiwa, karibuni mtaani, karibu kwa hao vijana wa chini ukuwe, maana we ni kabila yetu, we si kabila ya huko chini juu. Karibu katika hili kabila letu la chini, utuongereshe, tukue kabila moja, tushikane pamoja. 2027 asubuhi mapema tunajua tu kabila yetu imeshinda, si kabila ingine. Tutajua tu kabila letu limeshinda, kabila ya wale watu wa chini wameshinda. So mheshimiwa, nakuomba kama utakuwa na nafasi, karibu katika bunge la Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, karibu utaniona hapo. Mimi naitangwa jina hilo, ukitaka jina ingine utanijua baadaye.
Safi.
Haya, karibu sana.
Na msafi sana mtazamaji wangu popote ulipo, nimeshukuru sana wanamkuru kwa Reuben na wanamkuru kwa Njenga popote ulipo na popote ambayo unanifuatilia. Mimi ni Brian Juma na nilikuwa nimekita kambi katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga katika bunge la wananchi, na pia Mawathe ambaye popote alipo basi afanye kazi yake mpaka mwaka wa 2027. Manake vijana wanasema kwamba ni Samuel Masaki akisimama hivi leo, mama asimame hivi kesho, atakuwa anapewa kura yao katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga. Nikiripotia kutoka kaunti ya Nairobi, eneo bunge la Embakasi Kusini, mimi naitwa Brian Juma.